Hello watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. I hope mko poa kabisa. Wonderful day jamani, tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na vipenzi vyangu, mishono ya leo nimeweka kutokana na comment zenu. Nimepokea comment nyingi sana, watu wanasema wanataka mishono ya wedding, na mimi nikasema ni nani nisiwaekee mishono mizuri ya wedding. Nikasema niandae video nzuri sana ambayo itaweza kuwafurahisha na video hii mtaenjoy sana. Kwa hiyo comment zenu ndizo mimi naweza kuweka mishono mizuri. Kwa hiyo nahitaji comment kwa chochote kile ambacho utachokuwa unakitaka, basi tafadhali weka comment yako hapo ili twende pamoja. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, karibu sana mpendwa wangu, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Mambo yetu ni moto, kila siku tuna upload video za mishono mizuri, mishono mizima ya kisasa kabisa mizuri ambayo iko classic. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza tu kuweka comment yako hapo. Kama ni mgeni, weka chochote kile ambacho unahisi kwako kinakugusa ndani ya moyo wako. Unataka mishono aina gani? Comment hapo chini moja kwa moja. Sisi baada ya kusoma comment yako tutafanya kile utakachokuwa unakitaka. Unataka TZ Fashion tuboreshe, tupunguze, kufanya kitu kimoja au chingine, weka tu comment hapo na sisi tutafanya kile comment ambayo utakayokuwa unaitaka. Kwa hiyo nataka tuende tukaangalie mishono mizuri ya wedding, na hii ni kutokana na comment zenu. Nilipokea comment nyingi sana, watu wanasema wanataka mishono ya wedding. Mishono ya wedding ndio hiyo hapo, au tunahitaji mishono ya harusi, mishono ya birthday, mishono ya bridal shower, mishono gani? Kitchen party. Okay, yote ipo hapa. Video hii itakufurahisha sana. Umepata mwaliko wako huko, unataka kudamsh, hautaki kubaruzwa, unataka udamsh damsh kabisa. Wewe angalia video hii, itaweza kukufurahisha kabisa. Kwa hiyo video hii ipo kwa ajili yenu kuangalia mishono hii ya wedding. Umepata bibi harusi, unataka avae apendeze, unataka wewe mwenyewe katika mtoko wako upendeze, basi hapa ndiyo chimbo lake. Lakini nataka niwapeni story vipenzi vyangu. Hii story nikasema hapana, lazima ni ilete hapa ndani ya TZ Fashion. Yani nilipata wanafunzi watatu. Wanafunzi hao bana wakaniambia sisi tunataka kujifunza kudesign. Nikawaambia karibuni sana vipenzi vyangu, lakini sasa nikapata changamoto, maana kila mtu anataka kudesign vile ambavyo anataka yeye. Huyu mwingine anataka kutengeneza maua, mwingine alikuwa anataka jinsi ya kudesign mishono hii ya wedding. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana. Nikawaambia nisikilizeni, niwaambieni wote mnataka kujifunza kudesign. Hapa tunaanza na kitu kimoja baada ya chengine. Kwa wale madesigner sasa, tunajifunza kitu kimoja baada ya chengine. Hatuwezi kujifunza vitu vyote kwa wakati mmoja. Ha jamani, tunatafunaje karanga huku tunakula Big G jamani? Haiwezekani, lazima kimoja kitemwe, kimoja kiliwe. Baada ya hapo ndio tutaendelea na hapo. Either tuanze na kutafuna Big G, baadaye tutafuna karanga, au tutafune karanga kwanza alafu tutakula tutafuna Big G. Basi nikaambieni kaeni hapo kwanza mtulie vipenzi vyangu, ili niwapeni chakula kizuri sana cha mishono mizuri mikali. Tukaanza sasa. Tukaanza kufundishana mishono mizuri ya wedding. Nikaambia kama unataka kufanya nguo yako iboost vizuri sehemu ya kifua, basi weka sponge ndani. Sponge yako ika ndani. Madesigner hao jamani wakaja juu na wao wakaanza kuniambia sponge tunazipataje? Nikaambia sponge zipo. Wewe sponge umeshindwa kuiona, nenda katafute bra yoyote, fumua, chana, toa sponge, ilete hapa tuweke mishono ili bump. Haya, tukaenda. Watu wakaanza kuniambia sasa, haya tunashamaliza kuweka sponge, sasa tunafanyaje? Tunashona sasa kwa ndani then tunageuza. Nikaambia sasa hapa tunatakiwa tushone hiyo sponge kwa ndani then tugeuze kwa nje ndio ikae vizuri. Wakaniambia itawezekana kweli? Nikaambia ndio, lazima itawezekana. Basi nikaanza kushona, tukaanza kushona. Wenye sindano za mikono wakashona, wenye cherehani wakashona cherehani zao, wengine wana butterfly, wengine wana cherehani za mikono.
Nikawaambia nishoneni tu. Wakashona wakashona, akamaliza, wakageuza, akasema wow, imekubali. Sasa hapa tunaenda wapi? Tunaenda sasa sehemu ya chini, au tuanze kwenye mikono. Nikawaambia sasa hapa inabidi tuanze kwenye kutengeneza maua. Je, mnajua jinsi ya kutengeneza maua? Wakasema hatujui. Nikaambia sawa, tuanze kutengeneza maua. Nikaambia sasa maua yako yanategemea unataka ua la rose au unataka ua gani? Unataka ua la sunflower? Wakajibu wote sasa tunataka ua la rose. Nikaambia sasa haya, tuendeni sasa tukajifunze kutengeneza maua ya rose. Tafuta kitambaa kilipo. Kitambaa tujui itapata wapi. Nikaambia lazima kitambaa kimechi na nini? Na nguo ya mteja wetu. Kama nguo ni ya blue, basi tunatafuta kitambaa kiwe cha goldi. Tukaanza kutengeneza maua. Nikaambia kata kata vitambaa, tukakata vitambaa kama tunacheza, tunaanza kufusuka midoli. Tukakata vitambaa, baada ya kukata vitambaa mpendwa wangu, tukaanza kuvifuma sasa. Tukafuma, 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 tukamaliza. Kaniambia ha, imekuwa ua ni nzuri sana. Nikamwambia sasa je, hayo ndio mambo ya TZ Fashion. Sisi hapa hatubanduki wala hatutoki, yani ni bandika bandua. Tukaanza kushona nguo yetu. Tukashona nguo yetu, tukamaliza hapo, tukamtafuta mdoli mzuri kabisa aliyependeza, mwenye hair styling zake nzuri kabisa. Tukamvalisha that dress, tukaanza kumvalisha basi that dress. Baada ya hapo tukaanza sasa kumtengeneza vizuri ile nguo ili ikae sawa. Ilikuwa ni nguo yetu ya wedding jamani. Tukaweka nguo yetu ya wedding vizuri hapo, tukamaliza hapo, tukaanza sasa kushona, tukaanza kuweka kibwaya, tukamvalisha nguo vizuri, tukamfunga mpaka nyuma, akatoka hapo ametokelezea mpaka basi. Mmoja akaniambia hii nguo mimi naitaka. Kila mtu akawa anaitaka. Nikamwambia sasa mwisho wa siku hii nguo mtaichana. Sasa hapa inabidi atafute mmoja tu aweze kuvaa hii nguo. Kaambia haya. Katafutwa mmoja, tukamvalisha ile nguo. Baada ya hapo akapendeza sana. Akatoka hapo akasema nataka nipakwe na makeup. Nikamwambia usijali na kupaka na makeup ili tu upendeze. Tukapaka na makeup, makeup wanja saa nyingine unaenda juu, wanja mweusi. Nikamwambia hapana, siku hizi wanja mweusi hatutumii, tunatumia brown jamani. Tukaenda tukapaka wanja wetu wa brown, tukapaka foundation vizuri sana, poda. Tukamaliza hapo, nikamwambia sasa hapa tuweke na kope. Tukaweka kope. Lipstick, tukatafuta lipstick nzuri ambayo inaendana na ile nguo, tukapaka lipstick ambayo haitamboa sana. Tukampaka na lipstick. Katoka hapa akasema jamani, nina tano kichwa kichwani, sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa kama hapa tano kichwa kichwani, inabidi sasa hapa tutafute kitu kimoja. Either uweze kufunga kilemba ama uweze kuvaa leso. Akaniambia hapana, mimi nataka nifunge kilemba. Nikamwambia sawa. Tukaanza kubaruzana na kilemba juu kichwani, tukambaruza na kilemba, tukambaruza na kilemba. Kilemba nakwambia kimesimama, kilemba kimetubu na kutulia. Akatoka hapo akasema jamani, nimependeza sana katika hii nini, katika hii nanilio. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane next video. Bye bye.